Baada ya tathmini hiyo kuhusiana na kura ya mchujo na mikakati ya vyama mbalimbali, kama nilivyokuarifu awali, hapa studioni tuko na wagombea wa chama cha ODM ambao wanataka kupata tiketi ya chama hicho ili kuwania nafasi ya ubunge katika eneo bunge la Embakasi East. Hapa studioni tuko naye Babu Owino ambaye unamfahamu zaidi kama mwenyekiti wa SONU. Pia tuko naye Askofu Boniface Mosoti. Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Kwanza kabisa, kwa nini mnahisi kuwa mnastahili kupata tiketi hiyo ya ODM? Tukianza na wewe Babu.
Mashirima, asante sana kwa kuwa hapa. Jambo la kwanza ni ya kwamba mimi kama Babu, mimi nimekuwa kiongozi na mimi nimekuwa nikihudumia wananchi na nikipewa nafasi katika national politics, katika constituency ya Embakasi East, mimi naenda kuhudumia watu pale. Kuna shida sana. Mimi venye nililelewa, nilikuwa brought up from a very poor family, mama akiuza chang'aa, na hiyo nikikumbuka sana, nataka nisaidie watu, nataka nipewe ile nafasi ya kusaidia wamama pale, yule mama ambaye anaamka asubuhi kwenda kuuza mboga na mafuta taa, yule kijana ambaye hana ajira. Pia nataka niwe kama kiongozi ambaye watashika mkono yao, who will act as a bridge between their dirty past and their golden tomorrow in the foreseeable future.
Askofu Boniface, na wewe kwa nini unahisi unastahili tiketi ya ODM ili uweze kuwania ubunge wa Embakasi East?
Kwanza ningependa kukushukuru kwa sababu ya kutualika studio. Ningependa kusema kwamba mimi ni mkaaji wa Embakasi East. Nimekaa Tasia as long as I can remember when Tasia was starting. And so kile nasema that mimi ndio nastahili kupata hiyo tikiti ni kwa sababu mimi naishi pale, ninajua shida za pale, ni maana mimi nimekula hiyo shida, sio kama ndugu yangu wa Babu ambaye sio kama ndugu yangu Babu ambaye hatujui anaishi wapi.
Babu si ya Babu.
Yeye ni mgeni Embakasi East. Na
Babu, unaishi wapi? Yeye anasema wewe ni mgeni Embakasi.
Sasa ndugu yangu, shida ya kwamba unaishi Tasia na hujui Embakasi East nzima. Mimi ninaishi Donholm. Sasa ukikuja Donholm Greenspan Estate utapata nyumba yangu. Sasa hiyo ndio problem ya kukua ignorant, ndugu yangu. Wewe unasema unataka uchaguzi wa Embakasi East juu unaishi pale. Tuko na mheshimiwa wa saizi ambaye anaitwa Omondi ambaye alikuwa anaishi pale na hakuna chenye amefanyia watu. Sasa ndugu yangu, maneno ya kuishi pale sio shida. Shida ni shida. Shida za slums zote zina affect all the other slums. Shida ziko majorly, unapata ni kuna shida za unemployment opportunity, maneno ya kazi hakuna, unapata insecurity, unapata ni mabarabara. Shida zenye zinashika slum moja ndio zinashika slum zingine. Ikishika place moja inashika place nyingine.
Naam,
Sasa askofu awache ku maneno ya ukanisa na anasema kwamba anataka kuingia siasa. You want to eat your own flock, ndugu yangu. Uchunga flock.
Askofu, kwa maono yako unadhani kuwa ni wakati wa ODM kupatia nafasi hii kwa mtu ambaye hatoki jamii ambayo inakisiwa kuwa ndio kama imekita mizizi katika ODM?
yes. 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 What I will say, kile nitasema ni hivi kwamba ndio Babu amesema kwamba anakaa Donholm, lakini nimefanya campaign katika kila sehemu ya Embakasi East na kila mtu anauliza Babu anakaa wapi, lakini hiyo sio hoja. Kile kitu nasema ni kwamba mimi ndio the best suited candidate wa Embakasi East right now, kwa sababu ninaelewa shida za wakaaji wa Embakasi East, especially kuna estate inaitwa Church Court, kuna estate inaitwa Money Court. Ukienda pale unapata kwamba hakuna barabara, hakuna maji, na wakati mvua imenyesha maji sewage inachomoka, watu wanakunywa maji imechanganyika na sewage, hakuna clean water, na kuna pipe kubwa inatoka huko Ruaraka ikipita ikienda airport, ikienda JSU training school, ikienda jeshi, ikienda AP, lakini wakaaji na wananchi wa Embakasi East hawana hayo maji.
Mbali na matatizo hayo, kuna swali ambalo nimekuuliza.
Na kitu yes.
Kuna makisio kwamba unataka kupata tiketi hii kwa sababu unatoka jamii ambayo kwa maoni yako haijapewa nafasi katika chama cha ODM.
Yes. Good.
Hiyo ni kweli?
Kile, oh, ni kweli kwa sababu last time ama last election kile tulifanya, tulipigia ndugu John Omondi ambaye anatoka jamii ya Luo Nyanza na hakuna kitu amefanya. So hii ni wakati wetu kama jamii ya Wakisii kupatiwa opportunity Wakati Embakasi East kuongoza, na sisi tufanye nini? Tupate kiti ya Embakasi East hapa Nairobi kuongoza Embakasi East.
Babu, unakubaliana na kauli hiyo?
Chenye naweza sema kwanza, nikirudi nyuma kidogo tu, Mashirima, hii mambo ya naijibu
Ningependa tu ujibu hiyo kauli ambayo ametoa kuhusiana na jamii.
ni sawa, naijibu. Hii mambo ya kuishi, naweza sema kwamba Raila Odinga alikuwa MP wa Kibera, lakini ako naishi Kibera. Hii Nairobi leo unaishi Kibera, kesho unaishi Dandora, unaweza ama juu kazi ndio inatuleta Nairobi. Jambo lake ya tribal, mimi niko ashamed sana kama anaweza keti hapa na askofu na anasema ati ako tribal. Njaa ambayo inauma Mkisii, ninauma Mjaluo, ninauma Mkikuyu, ninauma Mkalenjin. Njaa ni njaa, shida ni shida. So I'm so much ashamed kwako askofu, we kuja hapa kusema tribal politics. It's everybody's opportunity, democratic opportunity kuchagua mtu yeyote ambaye wanapenda. Ukikuja kusema hapa sisi kama Wakisii, wewe kama Mkisii utasaidia Wakisii wote ukiingia. Omondi alikuwa Mjaluo, kwani Wajaluo wote wa Embakasi East wamesaidika? Hawajasaidika. Ndugu yangu, wewe ni askofu, usisahau hiyo. Rudi kanisani, mimi nitaleta wafuasi kanisani, utuhubirie, utupatie hope. Wachana na siasa.
Askofu, mbona umeona kuwa unataka kuacha wito huu wa kuokoa nyoyo za watu na kuingia katika siasa?
Nataka kusema hivi kwa siasa, politics ilianza mbinguni, si ati ilianzia Embakasi East.
Kivipi? Kivipi? Hebu tueleze.
Okay. Kuna wakati hata wakati, kwa Biblia unapata kwamba Daudi, okay, wakati anaenda kupigana alisema yeye alikuwa anaenda kupigana akiwa anategemea Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Wakati shetani alikosa mbinguni, alitolewa kwa sababu alikuwa anataka kuwa mkubwa kubishana na Mungu. Na hiyo haikukubalika. That was politics. Na uwezi tofautisha kanisa na siasa, kwa sababu ninapohubiria watu naambia watu waache dhambi wakuje kwa Bwana, okay? Na ninaweza ambia watu waache uovu wawe wananchi wazuri. Na tena kama ninahubiria wananchi, tuseme wananchi 100, na Mungu ameona ni vizuri anipatie jukumu ya kuongoza wananchi 1,100. Hiyo mimi nikuwa mtumishi wa Mungu, ninajua kwamba kuna integrity, kuna accountability ambayo nitakuwa kubwa ya watu wa Embakasi East. Na kile ndugu siasa si chafu.
Lakini siasa ni chafu, askofu. Nadhani utaweza kuzisafisha na dini.
Siasa sio chafu. Kama siasa ni chafu, basi waja mimi niingie nianze kuosha uchafu, waja niingie nianze kuosha bakuri. Na kile ndugu anasema kwamba ati ni siasa ya ukabila. Hakuna siasa ya ukabila hata kidogo. Okay? Ndio maana unaona Nairobi tuko na makabila nyingi, na kwa haya makabila kuna kila kabila iko na right ya kusimama ubunge ama katika ulingo wa siasa anywhere, okay? Na ninasema hivyo kwa sababu in Embakasi East obviously as I said, we voted for Baba, tukapigia Kidero, tukapigia Omondi, tukapigia hata MCA tulipigia Ogada. Sasa ni vizuri warudishe mkono everybody these days, everybody. Ndio maana unaona Raila anaenda Coast, Raila anaenda Kisii, Raila anaenda Western because he wants the support of all these communities.
Naam.
Let us not assume that Kenya is a multi-tribal country.
Naam, tukiachana kidogo na hilo suala la ukabila katika na kurudishiana mkono katika siasa, Babu, hebu tueleze, kuna wengi ambao wanahisi siasa zako ni za kimabavu.
Yes.
Je, ni jambo ambalo umeingiza katika siasa za Embakasi?
Wacha nikuambie Mashirima, mimi ukiniona hivi, mimi ni peace loving Kenyan citizen. Hata ukiniona hivi sina mambo mengi. Watu, mimi nilikuwa nikipigania haki ya wanafunzi wa chuo kikuu, wanafunzi wote hapa nchini, na saa zile mimi nimesema university fee isiwe increased na serikali wanataka ku increase, we use the next alternative means ya kufind a solution yenye ni kuenda peaceful demonstration which is enshrined in the Kenyan constitution.
Na hiyo ni gani?
Hakuna kitu ati siasa ya kimabavu ama si kimabavu. Shida ikikukujia inakukujia kimabavu, inakuja ikikorota macho, shida ikuji ikisema tafadhali. Kwa hivyo lazima tukitafutia wana Embakasi East kazi, tutaenda kutafuta kazi, tupewe kazi, na tukipewa kazi hatutasema asante, tutaombea mandugu zetu na madada zetu wengine pia kazi waingizwe ndani.
Kwa hivyo ushajiuzulu kama mwenyekiti wa SONU ili uweze kuwania nafasi hii ya Embakasi East?
Sasa saizi SONU nimewachia wenzangu pia kunurture their leadership skills. Elections inakuja hivi karibuni na administration wako wanataka kufanya uchaguzi, na mimi naambia Vice Chancellor afanye uchaguzi, wenzangu wengine pia wapewe nafasi ya Ya kuhudumia Wanakenya wengine. Na nikiongelea ndugu yangu akisema ati hata MCA pale Embakasi East ati ni Mjaluo. Wacha nikwambie, Utawala MCA ni Mkisii, Mihango MCA ni Kikuyu, Upper Savannah MCA ni Mluya, Lower Savannah MCA ni Mluya, only Embakasi Ward MCA ni Mjaluo.
Naam.
Sasa mimi bado ninakuwa ashamed juu askofu anadanganya. Na askofu inasemekana Embakasi East ya kwamba unatumia pesa ya kanisa, ile sadaka ya wanakanisa ya kukampeni nayo, na mimi sipendi, ni propaganda yenye wanasema hiyo.
Sasa hilo jambo ni propaganda, kwa hivyo itabidi tuendelee na swala hili haswa kutokana na kuwa kwako mwenyekiti wa SONU. Hebu kwanza nieleze, maana umekuwa katika chuo kikuu kwa miaka mingi, ni nini ambacho ulikuwa unasomea na kwa nini hujaona ufuate kazi ya taaluma hiyo, unaona heri uingie katika siasa?
Asante sana dadangu. Mimi naweza kueleza kwamba katika chuo kikuu niko na degree ya kwanza inaitwa Actuarial Science, first class honors in Actuarial Science. Na nafanya degree yangu ya pili in law. Masomo ni masomo. Wewe ukiwa na mtoto, kitu ya kwanza utataka mtoto asome. Juzi tulikuwa tunapigania maneno ya certificate. Oh, nani ana certificate, nani ana certificate. Babu saizi akitaka degrees mingi tena ni shida. Kwani Wakenya wako aje? Hawataki watu wenye wana degree, hawataki pia watu wenye wanasoma, hawasomi. Kuna shida ni nini?
Kwa hivyo ni kwa nini hutaki kufuata hizo taaluma ambazo umezisomea?
Hii ni maisha yangu. Maisha yako venye umechagua ya kwamba wewe ulikuwa umefanya degree yako alafu unatafuta kazi. Mimi niko self employed na mimi nataka maisha yangu iende venye mimi napenda.
Naam.
Maisha yangu haitaenda venye Wakenya wengine wanapenda. Juu kila mtu ana maisha yake.
Naam, Askofu, Babu anasema shida zikija zinakuja zikikuangalia na hazisemi tafadhali. Wewe unadhani kuwa mtindo wake wa kudeal na hizi shida jinsi anavyodeal nazo ni jambo unakubaliana nalo?
Kabla tukuje hapa tulikuwa tunaongea na Babu. Nikamwambia Babu, wakati uliweka ile post kwa Facebook inasema "I will be the MP Embakasi East through the ballot or the bullet."
Ai.
Ulikuwa unamaanisha nini? That one is all over. Babu anajulikana kama mtu wa fujo. Na Embakasi East haitaki fujo. Embakasi East ni constituency ya amani na watu wa kanisa ndio wataleta Embakasi East, wataendelea kuendeleza hiyo amani Embakasi East. Na tena Babu anasema anakaa Greenspan. Wakati 2013 Babu alisimama Westlands, hakuna mtu ajui Babu anakaa Kileleshwa, awache kutudanganya hapa.
Niko na nyumba mingi, Bishop, niko na nyumba mingi.
Embakasi East, Embakasi East inahitaji the people of Embakasi East who can articulate, wenye watasema na watasuluhisha shida ya Embakasi East, na huyo mtu si mwingine bali ni Bishop Mosoti.
Mimi nikiongelea tu hapo Bishop
Babu amesema, ngoja nikuulize, amesema kuwa wewe unapenda fujo na jambo ambalo anasema ulieka kwenye Facebook. Je, unaweza kukubali swala hilo, ulieka jambo hilo?
Mashirima, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hiyo ni ideas za Bishop. Ye Bishop kazi yake inafaa kucampaign, si kuangalia Facebook ya Babu. Kwani mimi ndio unanifuata kila mahali naenda, Babu anaishi wapi, Babu anapost nini Facebook? Utaanza kutafuta Babu analala na msichana mgani? Bishop tafadhali, we ni bishop, kuwa bishop na uconvert the people na upatie watu hope. Hii maneno ya siasa Bishop, mimi ningekuambia wachana nayo, kwa sababu siasa Bishop already uko greedy. Already wewe ni a leader kwa kanisa. Mimi already Sonu nishawachia wale wadogo wangu. Sasa wewe already ni a leader. Tena unataka nyingine.
Si labda yeye amewachia pia wengine ili aweze kuingia katika siasa.
Nimewacha.
Lakini kabla ya hapo, hebu tupate simu hapa kutoka Samuel kutoka Tasia.
Bishop.
Samuel, hujambo?
Habari ya jioni.
Salama, sijui wewe. Tuambie swali lako kwa wagombezi hawa wawili ni gani?
Hao wagombezi wawili na watazama Mosoti is like namjua mpaka kule anakaa, na Babu Owino nimemjua akiwa Sonu, lakini hao watu wawili hawako fair kwa mmoja kwa mwingine, because kile tungependa kuona ni sera za mtu binafsi, sio kupigana ama ku insult one another, because kile naona Babu anataka kupin down scope.
Naam.
Na politics and the church is one and another thing. Because politically you can speak from the church point of view. Even the Bible says that nchi inapoongozwa na watakatifu, nchi ina mwelekeo mwema, lakini walafi wanapoelekeza nchi, nchi inatokomea. So kile ningependa ni wacha watupe sera, si kupigana wala kubishana.
Naam.
Na kuambia Mosoti arudi kanisani, hiyo haijamaanisha uovu ume. What we want is to clean the politics of this nation.
Naam.
Thank you.
We have seen pastors and bishops lead the country and they lead in the correct way. Kwa hivyo tukiacha kwamba hata tukiangalia Babu na mambo ya university, tunamuona yeye kana kwamba hutumia kifua kidogo tu. Nimkosea askofu aliposema kulionekana kwamba kuna ukabila kidogo, lakini tusiseme kwamba mimi ni kabila fulani, kabila ndogo, tuweze kupewa cheti.
Naam.
Watu wetu kwa wananchi wanapotukubalia tutaweza kuwaongoza, maana sisi ni kama tunafanya application na mwajiri wetu ni mwananchi.
Naam. Naam. Asante sana.
Mwananchi.
Asante sana Samuel, mmepata kauli zao. Mtajibu katika muda usio mrefu, lakini kwa sasa.